Kwenu nyie kwanza, leo ametambulishwa katika klabu, usajili wake mmeupokea vipi kwa upande wenu?
Sisi kama mashabiki kwanza tuna furaha juu ya ujio wa Morrison Simba kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri. Yaani hilo alikataliwi kwa mtu yote anayejua mpira kwamba Morrison ni mchezaji mzuri. Kwa upande wetu sisi Simba, usajili wa Morrison kwanza napenda tuwapongeze viongozi, wamefanya sajili nzuri. Ni mchezaji ambaye anakuja kutupa mafanikio katika Simba akiungana na wachezaji wengine ambao wapo na watakaosajiliwa. Morrison ni mchezaji mzuri. Sisi kama mashabiki hatuna shaka naye juu ya uwezo wake. Tunaamini kuna vitu vingi vizuri atatuonyesha Morrison.
Unauzungumziaje usajili huu blaza?
Kusema kweli mimi kiupande wangu kwanza nimefurahi sana. Unajua Simba kama Simba, Simba hatuhitaji wachezaji wa majaribio. Yaani Simba tunahitaji wachezaji ambao tunaona kwamba wao wanajua na wanatakiwa tuwasajili wachezaji wa aina kama ile, aina kama Morrison. Kwa hiyo mimi kiupande wangu kama bigi wa Simba, I say nimefurahi sana na nawapongeza viongozi, wameamua uamuzi mzuri sana. Basi ni hayo tu.
Lakini leo mmemzomea zomea sana Morrison, japokuwa ilikuwa ni mechi ya bonanza, lakini penalti mbili amekosa, ameonekana kumzomea zomea na watu kuonesha kama mashaka fulani kwake.
Unajua mashabiki mara nyingi hatufanani. Mashabiki mara nyingi hatufanani. Yaani kuna washabiki maandazi, sawa bwana, na kuna washabiki wa vikundi vya kwaya. Njaa impendezi mtu, sawa bwana. Morrison kama Morrison leo mmemuona hapo alichokuwa anakifanya. Sawa bwana. Kule alikuwa anafanya utumbo kwa sababu alikuwa anamletea mambo ya kiuni. Kule kuna ujanja ujanja. Na sio Morrison tu, na tuna taarifa mpaka Mwamnyeto, kumbe mikataba yao nao inakona kona. Hata Mwamnyeto sisi tuna uwezo wa kuchukua muda wote.
Mwamnyeto tena kule
Hiyo ndio taarifa yetu tunawaambia nyewe wenyewe washabiki wenye kikundi cha kwaya. Hata Mwamnyeto sisi tuna uwezo wa kumchukua muda wote na saa yote.
Nyie taarifa ya mikataba ya kona kona mmeitoa wapi ya Mwamnyeto?
Yaani sisi tuna uhakika kwa sababu tunajua nani viongozi wa Yanga ni wajanja wajanja tu. Kama sisi washabiki wa Simba, na maana tumejiamini tumemtangaza Morrison.
Maana tukajiamini kumtangaza Mwamnyeto. Japokuwa
Wao wenyewe wanasema wana mkataba, lakini sisi tunajua Morrison hana mkataba na Yanga. Na huyo na wamalizane naye Mwamnyeto mapema, bila hivyo wasije wakalaumu wakasingizia TFF habari nyingine. Kwa sababu uongozi wa Yanga ni ujanja ujanja mwingi sana. Ni hayo tu.
Wanasema kwamba nani Morrison kwamba anaweza kaja kuigawa timu kutokana na tabia zake ambazo hazieleweki bado.
Simba sina vitengo vya nidhamu bwana.
Simba
Yaani Simba hata uje vipi pale utakuwa ni mchezaji mzuri.
Yaani kitu ambacho kilichopo, unajua kwenye ukweli ni ukweli. Sawa bwana. Yaani mtu unatakiwa ufanye kazi ili uendeshe familia yako na wewe mwenyewe ujikizi mahitaji. Sawa bwana.
Alafu Morrison sio mtovu wa nidhamu
Na ndio maana ya mikataba. Sasa mikataba ujanja ujanja, na Morrison sio mtovu wa nidhamu, ila ni viongozi wao ndio watovu wa nidhamu.
kabisa.
Ni hayo tu.
Hamna noma, hamna noma.